Karibu tena mpenzi mtazamaji, tucheze mchezo huu wa Scrabble ambapo na jimoya moya basi na Bernard wawili somo hawa Bernard Nisinyika Na Bernard Amuke
Sinyika.
Amuke.
Amuke na Limo Kipkemboi, au sio? Sasa mchezo huu Bernard, unachezwaje? Manake oh, Scrabble bana.
Mchezo huu kwanza kuna vidude hivi vinaitwa tiles.
Tiles eh?
Yeah.
Aha.
Viko 100, viko ndani ya hiki kikapu.
Aha. Hebu tuonyeshe watazamaji wasiseme Hasani bwana, hizi tiles ni zile tiles za kuweka kwa nyumba ama tiles hizo?
Yeah.
Aha.
Ziko 100.
100.
Na ziko na herufi imeandikwa na nambari kando yake hapo chini.
Kama hii ni herufi F namba 4.
Ehe. Namba 4.
Asante.
Sasa mchezaji anaruhusiwa kuwa na taili 7 kwa safari moja. Kila safari anafaa kuwa na 7.
Saba hizi. Kwa hivyo kama hii hizi saba hizi.
7.
Saba. Aha.
Na pia mwenzangu anachukua 7.
Saba.
Ehe. Sasa kisha unatengeneza ehe, bao.
Kisha kuna huu ubao. Aha. Huja
Kama hii tunaita
inaonekana kama ni ya pizza ile kutengeneza mkate ama
hii ni ya kifahari ya kucheza kwa mashindano ya kimataifa na inazunguka, tunaita turntable.
Turntable. Aha.
Sasa kama ungependa kukuangalie unaizungusha kwa stare yako.
Unazungusha. Ah, basi mwelekezi wangu atacheza, hajui kucheza Scrabble. Mwadime atazungusha tu eh. Kisha kuna kijisaa pale ama nini hicho?
Kijisaa hii tunaita timer.
Timer.
Sasa ukishacheza unaibonyeza pande wako, pande ya mwenzangu inaenda ikiteremka.
Wacha waione. Si kopo la saa la kawaida tazamaji ni
Na kila mtu ako na dakika 25 kumaliza mchezo wake.
Ah, aha. Naona endelea.
Ikipita wakati huo kuna penalty.
Naam.
Wanachukua maksi 10 hivi kwa kila dakika.
Ehe.
Sasa unafaa kumaliza mchuano wako kwa dakika 25.
Sasa haswa tunafanya nini haswa hapa?
Sasa unaweka maneno.
Manake naona hadi ni kamusi ama nini hii? Bana tuendelee bana, usijali.
Hii ni kamusi.
Mimi hata nikienda kule Kizilizala tu no, ni kamusi ya mchezo wa Scrabble.
Hii ni kamusi. Hii inatumiwa yeah, hii ndio inatumiwa ulimwenguni kote.
Aha.
Ukienda England utatumia same same kamusi.
Aha.
Yeah. Sasa hapa maneno yote ya Scrabble yako hapa ndani. Unaona yeah.
Hivi Bernard nikuulize kuna maneno ya Kiswahili hapa?
Yeah, kuna maneno ya Kiswahili.
Eh.
Scrabble inaitwa borrowed words. Zile maneno hutumiwa sana. Sasa ukifungua hapo utapata ugali iko hapa.
Ah. Eh.
Utapata kitu kama mitumba iko hapa, kitenge.
Ah, basi hapo sasa kitenge.
Hizi ni vitu hutumiwa sana.
Jembe.
Najua pia Zilizala Viwanjani iko. Kwa hivyo sasa tuwachezaji sasa tuwachezaji.
Sasa tukianza kucheza lazima kukuwe na tile moja hapa katikati.
Katikati na
Ule anaanzisha mchezo mpaka haeke tile moja. Sasa kwa leo round ya kwanza nimeanza na neno bleak.
Bleak.
Nimeicheza hapo.
Wawezeka neno la Kiswahili?
Inaweza kuwekana?
Ah.
Kama inakubaliwa hapa ni sawa.
Mm. Ah, sawa. Haya, Bleak. Kisha Limo ni wewe unacheza ama?
Sasa amecheza bleak na anachukua zingine.
Ashacheza.
Oh.
Ukicheza na tano unaregesha mkono hapa ndani, unatoa tano. Akishacheza akibonyeza hii saa ni zamu yangu ya kucheza. Nimecheza hound na tano pia.
Hound. Na tano pia.
So nachukua zingine, naingiza mkono, nachukua zingine tano, naweka kwa hii inaitwa rack.
Rack.
Yeah.
Bana, naam, endelea.
Alafu so kuna mtindo wa kuscore. Unaona kuna double word, kuna triple word, kuna triple word score, kuna triple letter.
Hata kutia huku ndio wa jamaa wana.
So penye vidude venye unaweka ndivyo venye utascore.
Tucheze basi eh. Ah.
Ndivyo.
Aha.
Na kenye unaandika lazima isomeke hivi, hivi na hivi.
Kwa mstari mmoja.
Mstari mmoja. Ah. Bana.
Sasa kama yeye amecheza hound kwa mstari mmoja, lakini mpaka ishikane na tile yote ile iko ndani ya board.
Count, aha. Aha. Ah. Ah.
Na amepata alama 28.
Ana 28.
Sawa na mimi vile nilianza nilipata 28.
Sasa nani atanakili alama? Ni wewe utanakili ama ni
Kila mtu.
Ninaandika
Kila mtu?
Kila mtu anaandika zake.
Hapa hakuna kuibiana hapa.
Hakuna.
Noma. Huu mchezo ukoje nchini tukiendelea kucheza, Bernard? Bernard, mchezo ukoje nchini?
Mchezo ulikuwa chini kidogo, lakini kwa sasa hii umeanza kupick. Tuko na watu wengi wameanza ku awareness ishafika kwa watu.
Hamasisho ile,
Uhamasisho, yeah. Hata mashuleni, mashule yanakaribisha huu mchezo kwa uzuri sana. Shule mingi sana zinacheza na kwa saizi hata mashule zinatuwakilisha kwa World Youth Championship. Mwaka jana shule zilienda France kucheza. Mwaka huu tunacheza hapa Kenya na shule mingi sana sasa zinaanza kuingia. Yeah.
Bernard, kabla niende kwa Limo, Bernard, endelea kucheza. Nafikiri wajua wazungu wanasema multitasking, kwamba ufanye mawili matatu huku tukiendelea na maongezi yetu. Bernard, wengi maanake nazungumza na wengi katika mitandao ya kijamii wanasema, Hasani bwana, mchezo hauna maguvu. Je, nitafanya mazoezi wapi ama nitakuwa mvivu tu kukaa tu, si nitamea kitambi? Kuna mazoezi yote ama ni mazoezi ni akili?
Sio hivyo. Mazoezi ni akili, kusoma kwa zaidi na kufanya practice. Practice ni muhimu sana. Siku hizi hata tunafanya practice kwa mtandao. Kwa simu lako kama umekwama kwa jam, unaweza cheza Scrabble na mwingine, ile tunaita online.
Online, Mtandao ya kijamii ile.
Kwa mtandao. Na hata si lazima kue hapa nchini. Unaweza cheza na mwenzako ule yuko barani. Sasa mnacheza tu kwa simu na mnaendelea kucheza. Sasa hakuna uzito wa nguvu, misuli ama kitu kama hiyo.
Lakini ni akili pia.
Ni akili tu.
Limo, unacheza ama washindwa hapa na mwenzako? Limo.
Naam.
Sasa kuna serikali za ugatuzi bwana. Hii michezo tumechoka kuiona Nairobi peke yake. Sijui je, mmeisukuma katika serikali za ugatuzi pengine kwa 001 kidogo Kisumu, Kwale kule kwetu, ama michezo itakuwa tu Nairobi peke yake?
Kile ofisi kinafanya wakati wa sasa ni kupeleka huu mchezo kila kaunti. So tuko na tournament 12 kila mwaka. Kila mwezi kuna tournament moja. Na saa hiyo mashindano kila kaunti inapewa nafasi ya kuomba ruhusa ya kuwa na huu mchezo. Kama vile hii huu mwezi unakuja, mwezi wa 4, tournament itakuwa Nyeri. Mwezi uliopita tulikuwa Murang'a. Alafu inaenda hivyo. So kila kaunti tunacheza kila mwezi, kaunti tofauti, kaunti tofauti. Hivyo ndio tunafanya.
Naibu mwenyekiti, nakuuliza swali na niruhusu pia nikachukua kidude changu pale.
Yeah.
Lakini utanijibu nikiendelea kuchukua kidude changu.
Yeah.
Wizara ya Michezo imetilia maanani soka, raga, riadha, michezo kama hii Scrabble bwana, ambayo naambiwa kwamba huwa mnafanya vizuri sana lakini kidogo haitiliwi maanani. Je, mchango wa Wizara ya Michezo, sema mchango unafaa kwa upi kwa Wizara ya Michezo?
Kwa saizi tuna uhusiano mzuri sana na Wizara ya Michezo. Tumehudhuria kongamano tofauti na za kuleta pamoja wana michezo na tumesisitiza sana pia sisi wa hizi michezo wanasema ndogo ndogo watusikize na wametusikiza. Kwa saizi kama serikali tuna uhusiano mzuri sana nao. Walitupeleka Ghana Disemba ambapo tulikuja na hii trophy. Tulikuwa wa pili Africa Championship. Yeah, alafu tena tunatarajia watatupeleka Dar es Salaam mwezi huu wa 4. Tunaenda kucheza East and Central Africa Championship. Na tena serikali imetuahidi itatusaidia sana katika maandalizi yetu ya World Scrabble Championship yenye tutafanya hapa Nairobi Novemba.
Oh, mtakuwa wenyeji.
Yes. Yeah, tutakuwa wenyeji wa dunia mzima kwa mara ya kwanza kwa mchanga wa Afrika. Kenya itakuwa mwandalizi wa World Scrabble Championship. Yeah.
Naam. Bernard na somo wako kidogo, kama mnaweza mkigeuka kidogo tu muangalie. Je, baadhi ya changamoto, maana hakuna zuri ambalo halina dosari. Baadhi ya changamoto, je, vifaa vya kuchezea ni ghali ama vinapatikana? Vifaa
Vifaa vinapatikana. Ingawaje utapata mara mingi si kwa bei nafuu. Sa itabidi uweke pesa kando kwa muda kama miezi 2-3 ndio kuwe na kifaa.
Pesa ngapi?
Kama kuwa na board kama hii unaweza kuwa na 5,000, 6,000. Alafu kukuwa na hizi tiles kama hizi sasa hazifutiki,
Kama zote pengine kwa jumla kila kitu.
kama 8,000 kuelekea juu.
Naam. Umezungumzia michuano ya kimataifa ipo Bernard.
Yeah, yako.
Michuano kama hiyo ya kimataifa, mbali na hii tu ya kila kaunti, hiyo ndo tunasema inaitwa series. Unafanya qualifier kucheza nje ya Kenya.
Ni kama mizunguko, chezo hapa nini nini.
Kweli kabisa. Sasa utapata hiyo ndio inakuchangia kuqualify kucheza hiyo ya kimataifa.
Sasa sisi Kenya imefika wapi?
Kama hapa Afrika tuko namba 2 baada ya Nigeria. Tunajitolea vizuri.
Ogawa wanatushinda.
Wametushinda kiasi.
Umezungumzia Limo upanuzi wa mchezo kwa kaunti na pengine shule.
Kwa sasa hivi tuko na mipango ya kuintroduce game kwa mashule za msingi na shule za sekondari. So kila county wako na michezo zao pia zinaendelea. So wanakutana mara kwa mara wacheze, kuna qualifiers, kuna youth games zinakuanga international. So tunatumia hizo pia kutafuta wale wanafunzi watatuwakilisha. Ndio.
Bernard, naibu mwenyekiti wa shirikisho la Scrabble nchini, umesema serikali imesaidia pakubwa.
Yeah.
Hivi maanake mashirikisho mengi ukizungumza nao sema asante bwana, sisi hatuna senti bwana. Timu hatuna senti. Juzi juzi nilikuwa na timu ya kabadi hapa, baada ya kuangazia ndio kidogo akapata senti. Nyinyi hivi mna senti tuseme?
Hatuna senti lakini serikali imetusaidia.
Mmechoka kuombaomba.
Serikali inatusaidia. Ile tu ningeambia wanamichezo wenzetu, kuna wengine labda wana ile wanasema tu ile serikali ukienda pale labda utaambiwa hivi, lakini nenda mjaribu. Sisi tumejaribu na tunaona tunasaidika kidogo. Yeah.
Bernard, mimi nikipenda kucheza mchezo wa Scrabble nitawapata wapi?
Yeah.
Shirikisho liko wapi? Anwani zenu ziko wapi? Namba za simu ziko wapi?
Okay. Hivi sasa kuna kikao inaitwa Scrabble Kenya. Scrabble Kenya haswa wengi wa wale members sana sana tunacheza hapa Nairobi pale inaitwa Stima Club.
Naam. Stima Club.
Mimi mwenyewe nacheza Barclays kando tu na Stima Club sababu wao ndo waajiri wangu.
Hivi vilabu kuingia si lazima nilipe bwana. Lazima nikuwe member.
Kukuwa member sio ngumu kwa sababu katiba ya Scrabble Kenya yasema ukitaka kuwa member mpaka ukuwe umelipa 500 kwa muda wa mwaka moja. Na pia kama mfuko wako uko mzuri unalipa 5,000 kukuwa a lifetime member. Na kucheza tournament mpaka ukuwe member. Kama wewe si member utalipa 200 zaidi ya ile 5,000. Lakini ukikuwa life member utacheza tournament yote bure kwa sababu wewe ni life member wa Scrabble.
Naibu mwenyekiti, siku za usoni, najua muda umeanza kutupa kisogo hapa. Siku za usoni, kunradhi, tutarajie nini kutoka shirikisho lako hili la Scrabble?
Kwanza kwa sisi kuhost World Cup, hapo ndo tunaona ni kama itafungua macho ya wachezaji wengi waje kucheza. Tunajua wachezaji wengi sana wanacheza kwa nyumba, ile inaitwa house Scrabble. But tunatarajia wengi wa
Bana, mara umeweka jina gani? Endelea. Huyu bado anataka kuibia Limo bana. Ile jina gani ile? Endelea, endelea. Nilikuwa nataka kuangalia kwa hakiki.
Inaitwa uhamasisho. Tunatarajia baada ya sisi kuhost hiyo World Cup tutapata wachezaji wengi watatuungana na sisi na tutakuwa tunaendelea kwa uzuri because after hiyo tutakuwa na inaitwa attraction kwa wachezaji wengi. Watu wengi sana wanapenda Scrabble. Kwa mara mingi tukitangaza watu waje wanakuja kwa wingi, lakini wakipata zile maneno zinachezwa wanatoroka. Sasa tukajaribu tuka introduce recreational group. Wale hawajaicheza siku ingine wanakuja, wanakaa chini pia wanacheza kivyao, pia wanasikia raha kivyao. Sasa tuna divisions kwa tournament. Ukienda tournament unapata kuna division A, B na C. C ni ya wale wanakuja mara ya kwanza. Wakija watapata nao ni size moja. Mwenye anajiona sasa ameinuka kidogo anapanda B. Hivyo ndio tunajaribu ku appeal.
Kupanua mchezo huu.
Yeah. Na tunakaribisha watu wote. Tournament mtu yote anaweza kuja acheze. Si ati lazima ukuwe unatoka club fulani. Watu wote wanaweza cheza tournament.
Kauli ya mwisho Limo.
Parting shot ya hii tuete.
Ningependa kuencourage watu wengi wacheze hii mchezo. Especially unaweza cheza ukiwa nyumbani na familia, cheza ndugu zako, marafiki. Mkipatana watu wawili, kati ya watu wawili na wanne mnaweza cheza kwa raha zenu. Na pia utapata kusafiri nchi tofauti kucheza. So nahimiza kila mtu acheze. Pia watu wa makampuni kama nyinyi nawahimiza pia mcheze kwa wingi. Hizi maneno tunaandika hapa mnaweza tumia pia kutangaza habari. Tutafurahia.
Panic. Mwalimu, sijui kama kuna ile picha ya Lofty na Ben Kitili iko, sijui tumalizie malizie hapa wenzetu kucheza Scrabble eh. Naam, mpenzi mtazamaji, I am hashtag ama alama reli, I am the change, alama reli, feel the change. Naam, jiunge nasi basi hapo kesho, maanake utatangamana na wanahabari wako ambao wamekuwepo katika KTN News, KTN Home, tutakapokuwa tunazindua gazeti letu murwa kabisa, gazeti la The Standard. Tutakuwa katika barabara kuu ya Mombasa, eneo la Syokimau, Cabanas, General Motors, Bellevue, uga wa Nyayo. Kwa hivyo huu ni Ben Kitili, huu ni jamaa la kimasomaso Lofty Matamboze na Hassan Juma Zilizala Viwanjani. Paul Juma Nyongeza anasema Old Trafford mbaya tena sana. Jackson Ndungu anasema ndio ningependa akuje Manchester United, anazungumzia Neymar. Davis Kanyuki anasema haina haja kwa sababu hata waliponunua Pogba walitisha na hata Kante anacheza vizuri kumliko huyo Pogba. Eric Mwangi anasema sisi kama Man U tunamsubiri kwa hamu na ghamu. Waziri Fred Mose anasema nikiwa nyumbani Kisii, wacha aje Man United, tafurahia mchezo wake. Moha Moge anasema salamu alaikum kaka, Neymar aje tena kwa mpigo, namkaribisha rasmi. Adura Van Sam anasema inategemea na assist, tackle, speed, goal amefunga, red, yellow cards, kama ako sawa bas. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Richard Were anasema haina haja Man United wamnunue Neymar. Mwandalizi wa kipindi Innocent Matara anasema sidhani kama tunamhitaji, angalia akina Slimani, Llorente, Sam Vokes ni wachezaji wazuri wa kununuliwa rahisi. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kunazima macho na masikio. Basi niache mimi niendelee na mchezo wangu wa Scrabble.